Bwana, kwenye mitandao ya kijamii story ambayo imekuja juu zaidi na kuibua maswali mengi, lakini pia komenti nyingi sana za wadau na watu kujiuliza, je, ni kitu gani hichi ambacho kinakuja toka kwa msanii huyu wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa Next Level, si mwingine ila ni Rayvanny bwana. Kunani tena huku kwa Rayvanny? Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna picha ambazo ameziweka hapa, na picha hizo ukiangalia vizuri unamtambua huyu ni Rayvanny, lakini huyu mwanadada ambaye amekaa naye hapa bado hajatambulika vizuri, lakini ni mwanamke mmoja hivi ambaye anaweza akawa ni star au si star kwa sababu sura yake haijaonekana, ila ukiangalia vizuri utagundua huyu ni Rayvanny, na Rayvanny ndio yuko na huyu mwanamke. Tunafahamu kabisa kwa hiki kipindi sasa kimepita toka Rayvanny awe kama yuko single hivi, yani atabiriki kama yuko na mtu au kama hayuko na mtu, na tunafahamu kabisa msanii huyu mara mwisho kwenye mahusiano yake alikuwa pamoja na Paula. Sasa watu wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yake yeye na Paula. Lakini tuachane hiyo story. Story ni hii hapa. Unaweza ikawa ni project, maana tunaamini wasanii siku hizi ni back to back, yani msanii hataki kutulia, kila muda lazima uachie kazi kutokana na ushindani, kwani wasanii wengi wanaachia kazi. Kwa hiyo ukipoa basi lazima unaweza ukapotea. Labda inaweza ikawa ni project, lakini watu wengi ukiangalia kwenye comment wamesema kama adondoshe hivi, maana yake labda aachie project. Hebu jaribu kuangalia kwa umakini hapa. Je, unaweza ukatambua wewe huyu ni nani? Anaweza kaa ni Paula au anaweza kaa ni Fahyma kwa mtazamo wako hapa. Pita nami kwenye comment, nionyeshe comment hizo. Je, huyu unayemwona hapa ni nani? Na Rayvanny amekaa hapa na nani? Bwana, kama ni project yoyote ile inakuja, basi sitakuletea tena story hiyo kuja kukujuza na Msasa. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe ili usipitwe na story zetu, kwani ni nyingi sana. Cha muhimu tu ni kusubscribe. Kumbuka pia inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia YouTube ni Msasa Media. Na ulikuwa na mimi Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.